Leo hii nimefika kama nilivyosema kuja kushuhudia utiaji wa saini hizo ama mkataba baina ya wazazi na serikali kuhusu kuwajibika kuwahudumia watoto wetu hawa ambao kwa muda mrefu walikuwa hapa kambini, ili waweze kuhitimu masomo yao, waweze kwenda kufanya mtihani na wafanye vizuri ili baadaye waende sekondari. Niombe wazazi, timizeni wajibu wenu. Mnao wajibu wa kuhakikisha watoto wanakwenda shule, ni haki yao ya msingi. Na kwa kweli tuishukuru serikali. Natumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa ruzuku ya elimu. Siku hizi kuna kitu tunaita elimu bure. Kila mwezi serikali inatenga zaidi ya bilioni 38 kwa ajili ya kuhudumia elimu bure. Tunaposema elimu bure, sio kwamba elimu ni bure, bali serikali inahudumia zile gharama ambazo mlipaswa wazazi watoe kwa kupitia ada, imebeba serikali. Kwa hivyo kila mwezi serikali inatenga fedha nyingi sana ambazo zinashushwa kwenye vijiji vyetu kwa ajili ya kuhudumia swala la elimu. Siku hizi shule ya msingi ni bure, hamna ada. Shule ya sekondari yote ni bure, hamna ada. Lakini pia ameongeza fedha nyingi sana kwa ajili ya elimu ya vyuo na vyuo vikuu. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu wazazi, tutimize wajibu wetu. Wapo wazazi wanawaelekeza watoto wafanye vibaya kwenye mitihani ili wasifaulu kwenda kidato cha kwanza. Mimi sielewi kwa nini wanafanya hivyo. Zamani tulikuwa tunasema labda pengine mnaogopa ada, kwamba kwenda shule ya sekondari ada ni nyingi, nitashindwa kulipia. Lakini hivi sasa tumesema elimu ni bure, hamna ada, hutadaiwa ada. Wajibu wa mzazi nimesema ni sare tu na madaftari ili mtoto aende. Na wakati mwingine mzazi kama hali ni mbaya zaidi, sisi hatuwezi kukataa kumpokea mtoto hata kama amekosa sare. Masuguru oye! Na niwakumbushe walimu pamoja na viongozi, ikitokea mtoto amekosa sare anakuja shuleni, usimzuie. Wewe mte mzazi, mpange na mzazi namna gani mtoto atapata nini? Sare. Lakini mtoto afanye nini? Asome.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda nikupe taarifa, kata ya Masuguru katika tarafa yangu ni kata ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa ufuta. Katika zile bilioni 38.8 zilizopatikana kwenye ufuta, walioongoza kupata hizo fedha nyingi ni kata ya Masuguru. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ambayo inaweza kafanya wazazi sisi tuwazuie watoto wetu kwenda sekondari. Au zipo? Jamani, zipo?